Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuisha baada ya kutufisha, kwa maana usingizi ni katika kifo kidogo. Tumelala manake tulikuwa tumekufa kifo kidogo, lakini Allah ametuamsha. Katika sisi kuna wengine hawakuamka labda si kwa uzembe wao, isipokuwa wakati wao wa kuishi katika maisha ya dunia umeshakwisha. Kwa hiyo wanaelekea katika nyumba ya akhira, kwenye makazi ya milele yasiokuwa yenye mwanzo yasiokuwa na mwisho. Kwa hiyo na sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia, ametuhamisha tukiwa salama. Kwa hiyo kubwa kabisa shukrani kwetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuishi katika namna ambaye Allah subhanahu wa ta'ala analizia yale makatazo ambayo Allah amekataza tukatazike nayo, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alotuamrisha tuwe tayari kuyatii na kuyafanyia kazi. Na hapa ndipo kwenye kufuzu kwa mwanadamu, kufaulu kwa mwanadamu, kuyaacha yote ambayo Allah amekataza ni ya kuyafanya na yale ambayo Allah aloamrisha. Hapa ndipo kwenye kufuzu kwa mwanadamu. Kwa hiyo alhamdulillah, tumombe Allah subhanahu wa ta'ala wale leo ambao waliacha dunia katika maisha ya akhira, Mwenyezi Mungu awajalie safari yao salama na amani, awasamee madhambi yao, awaepushe na majanga makaburini. Wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaponye maradhi yao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awajalie kulipa madeni yao, wale waliokuwa na maradhi Allah subhanahu wa ta'ala awaponye maradhi yao, wenye mashaka mbalimbali Mwenyezi Mungu awaondolee mashaka yao, wenye haja kadhalika Mwenyezi Mungu awakizie haja zao, wenye mashaka matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao, kwa sababu yeye pekee ndiyo mwenye uwezo wa kuyaondoa mashaka yetu na matatizo yetu. Alhamdulillah, ndugu zangu, baada ya kusema hayo, leo tutakuja kupeana faida ama kufundishana dua ambayo yenye kuondoa matatizo, kila aina ya tatizo na kila aina ya haja. Kupitia dua hii Mwenyezi Mungu hujibu hapo kwa hapo. Yaani dua hii unapoifanya kwa yakini, basi Mwenyezi Mungu hujibu hapo kwa hapo. Haina subiri kesho kesho kutwa hii, bali wewe ni kutengeneza ile yakini yako na imani yako juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ondoa shaka ndugu yangu, utakipata klipu hii ifanyie kazi kwa yakini, utakuja ona matokeo yake. Kwa mtu ambaye mwenye haja yoyote, mwenye mashaka yoyote, mwenye matatizo ya aina yoyote yanamwandama katika dunia hii, basi atumie maneno haya, atumie dua hii, dua ambayo ni nzito, ina siri kubwa. Haya ni maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaleta wajumbe wake, maana mitume alayhi salamu, kwa maneno haya. Kila mtume ambaye Allah alimleta katika dunia hii alimpa maneno la ilaha illa Allah, haje kuulingania umma kwa kupitia la ilaha illa Allah, waje kuwalingania watu kupitia la ilaha illa Allah. Kwa maana ni kalima nzito, ni kalima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteua kwa kila mtume kumpa maneno haya, aje kuwafanyia ulingano dawa, watu watamke la ilaha illa Allah, waishi ndani ya la ilaha illa Allah. Na maneno haya ndugu zangu, la ilaha illa Allah, kama itachukuliwa mbingu saba na ardhi saba vitawekwa upande mmoja wa mizani, na ikachukuliwa la ilaha illallah ikiwekwa upande mwingine wa mizani, basi la ilaha illallah itanyanyua mbingu saba na ardhi saba. Ona kalima ambayo ilikuwa ina uzito ulikuwa mkubwa. La ilaha illallah, ndugu zangu, wakati mwanadamu anakufa anaelekea kwa Allah amesha akhira, huku anatamka la ilaha illallah, huyu amesalimika na adhabu za Allah. Kwa maana la ilaha illallah inakupa faida, yani ina faida katika maisha ya dunia na ina faida katika maisha ya akhera. Sasa namna ya kutumia ili upate kufaidika hapa duniani, basi inshallah nisikilize kwa makini na ifuate kama nitavyoeleza inshallah. Katika hii klipu ya kwanza leo inshallah tutakuja kuendeleza zingine Allah akipenda na kija taufiki. Ila leo hii kwa mtu mwenye haja, mwenye shida yoyote, mwenye haja na shida yoyote, basi tia udhu wakati wote, muda wote tia udhu. Ukiweza swali raka mbili, kama uwezi basi elekea kibla, Paka manukato mazuri, kama una udi washa udi wako mzuri, kama vyote huna haina shida. Utatamka, utaanza amali hii kwa siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tamka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 11,000 kwa kikazi kimoja. Siku ya Jumatatu tamka la ilaha illallah mara 12,000. Siku ya Jumanne tamka la ilaha illallah mara 13,000. Siku ya Jumatano tamka mara 14,000. Siku ya Alhamisi tamka mara 15,000. Siku ya Ijumaa tamka mara 16,000 na siku ya Jumamosi tamka mara 17,000. Naamini kama utaufanya utaratibu huu kwa wiki moja hiyo, basi kila jambo lako litatimia, kila haja yako Allah subhanahu wa ta'ala atakukizia. Kama ni maradhi, Allah atayaondoa maradhi. Kama yani ni jambo lolote ambalo wewe walitaka lifanya, basi tumia utaratibu huu. Na kila unapofika idadi ya 1,000 utakuwa unatia manuizi yako kwa yale mahitaji yako. Ukifika idadi ya 1,000 utatia nia kwa yale mahitaji yako. Mfano sasa, kwa mtu anafanya dua hii kwa ajili ya kujiondoshea uchawi uliokuwa ndani ya mwili wake, kwa ajili ya kujiondoshea vifungo vilivyokuwa ndani ya mwili wake, itakulazimu uchukue beseni ama uchukue ndoo ujaze maji ndani yake, ujaze ndani maji ndani yake, wayo maji uyaweke mbele yako, uyafunue yawe karibu na mdomo wako, yawe karibu ya kwako wewe, yani uwe karibu nayo maji hayo yakiwa wazi, huku natamka uradi wako huo, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 11,000 kwa siku ya kwanza, siku ya Jumapili. Baada ya hapo maji hayo utakuwa unakunywa kwa kutwa nzima, na huku kwenda kukoga asubuhi na jioni. Inategemea kama umeifanya asubuhi, koga kwa siku mara mbili; kama umeifanya usiku, ikoge mara moja. Kwa hiyo utakoga maji yako hayo sehemu ulikuwa tohara, kwa nia ya kuiondolea kila balaa, kila kifungo kilichokuwa ndani ya mwili wako. Na uzuri tuambiane, tusie tukafanya usiku mara siku umefanya usiku mara siku umefanya mchana. Inapendeza tengeneza muda uliokuwa mmoja, kwa sababu siku inabadilika baada ya magharibi. Unaweza ukafanya leo mfano wake Jumatatu, ukaja kuifanya baada ya magharibi, tayari ishabadilika, ishakuwa ni Jumanne hiyo. Alafu asubuhi yake ukafanya asubuhi. Kwa hiyo unaweza kukuta ukaifanya amali hii kwa siku umefanya mara, kwa siku moja umefanya mara mbili. Umeona eh? Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekosa taratibu. Siku kwa mujibu wa Uislamu na Allah alivyopanga inabadilika baada ya magharibi. Itafika magharibi siku imeshabadilika. Kwa hiyo ima ifanye kila siku asubuhi ama mchana, lakini sio ukafanya usiku afu siku kuja kufanya asubuhi kwa siku ile ile, umekuwa umeifanya ya mali hiyo kwa siku moja, utakuwa umeikosea ratiba yake. Kwa hiyo inshallah hii ni amali katika mazingira kama hayo, kwa mazingira ya sihiri kama nilivyosema, masuala ya uchawi, maji utakoga na kunywa kutwa nzima kwa vifungo kadhalika, ila kama kukoga ukoge sehemu tohara. Kwa hiyo kwa kila siku utaweka maji yako hapo, unasoma kwa idadi hiyo ambayo ya siku kama tulivyosema, siku ya Jumamosi, siku inaanza juu, siku ya Jumapili 11,000, 11,000, siku ya Jumatatu 12,000, Jumanne 13,000, Jumatano 14,000, Alhamisi 15,000, Ijumaa 16,000 na utamalizia Jumamosi 17,000. Kwa hiyo kwa masiku haya siku saba hizo, kama haja yako imetimia, basi mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea na mambo yako. Na kama ukaona bado jambo lako halijakamilika, basi utaanza tena siku ya Jumapili ya pili, kwa maana utaifanya hivyo kutokana na ule ukaribu wako, yakini yako na Allah, ndipo dua hii inafanya kazi kwa haraka sana. Kwa hiyo inshallah, napenda leo kukupeni njia, ni njia moja nzuri na faida kubwa kubwa kubwa. Na hii hata kama mtu ambaye atakuwa na uchawi au ana mashaitani, basi kuifanya dua hii unaweza wakalipuka hapo hapo. Kama utaifanya ile kwa yakini kabisa, utajikuta mwili unaanza kukosa nguvu, mwili kuanza kuwaka moto, Unaanza kutetemeka, kichwa kinauma. Kwa hiyo unatakiwa wewe ujikaze mpaka ukamilishe kwa idadi hiyo, alafu utaniambia baada ya kuimaliza kwa muda wa wiki moja, alafu niambie, je, mwili wako unajisikiaje? Moyo wako unasikiaje? Ni kalima kubwa, ina maajabu mazito. Kwa hiyo hii ni klipu ya kwanza, tupateni faida hiyo. Inshallah tukijalia, tutakuja kutoa klipu ya pili yenye kuzungumzia utumiaji wa kalima ya la ilaha illallah kwa ajili ya kuondoa mashaka na matatizo mbalimbali. Ndugu yenu Dokta wenu Abu Hafsa, nawatakia siku njema yenye baraka mbalimbali. Kwa wale wenye kuhitaji dua, tiba na mengineyo, inshallah tuwasiliane kwa namba za simu hizo 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Kwa wale wako nje ya Tanzania utaanza na alama ya kujumlisha 255, alafu utaweka hizo namba, mfano 255 710 28 03 23, au alama ya kujumlisha ake plus hiyo, alafu teka 255 78, manake alama ya kujumlisha hiyo 255 784 766 555. Kama wewe ni bado hujajiunga kwenye chaneli hii, inshallah jiunge ili upate faida nyingi na nyingi ambazo zinazofundishwa kila siku inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.